Askofu Kakobe. Lakini pia unamkumbuka pia mkurugenzi wa Twaweza pia, eh? Naye ni Twaweza naye ni miongoni mwa watu ambao walishikiliwa pasipoti zao.
Twaweza.
Sasa kamishna huko jazini hapa, swala hili kuhusu uchunguzaji na majibu yake juu ya swala la uraia kwa ndugu zetu Askofu Kakobe pamoja na mkurugenzi wa Twaweza limefikia wapi? Karibu.
Swala la kuchunguza uraia sio swala la siku moja, ni swala ambalo taratibu zake au mchanga process ni kubwa na ni ndefu sana. Kwa hiyo huwezi ukasema mtu kama haya malalamiko ya kusema kwamba nani ni raia sio raia na au kwamba nani anachunguzwa. Siku zote tunapata taarifa kutoka kwa wananchi, kama tunavyosema kwamba siku zote wananchi wanatupa ushirikiano mkubwa sana. Pale wanapokuwa na ukua na wasiwasi na uraia wa mtu fulani, wanatuletea taarifa na sisi tunazifanyia kazi. Sasa zingine tunapata kwamba ushirikiano mzuri kwa wenyewe ambao wanachunguzwa kwa kutoa taarifa na kudhibitisha mara moja na kumaliza swala lao, lakini wengine inachukua muda mrefu sana kwa kutoa ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo sio swala ambao tunasema inachukua siku ngapi kwa ajili ya kutoa majibu ya mtu fulani kwenye uchunguzi za raia.
All right.
Tumekuelewa kamishna wa uhamiaji, ndugu au Dr. Anna Peter.
Uraia wangu. Kwa hiyo mahojiano yote yamekuwa na besi kuhusiana na uraia. Kwa maana nyingine, ni kutoa maelezo ambayo yanaweza kuhakikisha kwamba mimi ni raia wa nchi hii. Sasa Biblia inasema katika Mithali 28 mstari wa kwanza, mwovu anakimbia hata hajafatwa na mtu, lakini mwenye haki ni jasiri kama simba. Sasa mimi sina uovu wote, mimi ni raia wa nchi hii. Kwa hiyo nimetoa maelezo yote ya kina ambayo yako wazi kabisa kwamba mimi ni raia wa hapa. Na safari zilizopita za awali ilikuwa sio hivi kama hivi nimekuja kutoa maelezo hivi. Wakati ule walikuwa naenda wenyewe kufanya utafiti kule kwangu kijijini, na wamefanya hivyo mara kadhaa. Nakuta ndugu zangu walikuja hawa, walikuja hawa, walikutuuliza, wanakwenda wanauliza, wanakuta wanajiridhisha kwamba huyu ni mtu hapa hapa, alafu nakuwa nasikia tu. Alizungumza, je, una cheti cha kuzaliwa? Uzuri mimi mjuaji. Kwa hiyo nikawaambia mambo ya birth certificates hapa, historia ya birth certificates katika nchi yetu, kabla ya uhuru, hata baada ya uhuru. In fact mwaka 1981 Julai ndipo kulikuwa na major project ilianzishwa kwa tena pilot districts kama sita tu ndio wakaanza kufanya hiyo birth certificate katika wilaya sita tu mwaka 1981 Julai. Kwa hiyo ni vitu vigeni kidogo katika nchi yetu. Miaka ya zamani sisi tumezaliwa, kama nimezaliwa mwaka 1955, nyakati hizo birth certificates hazikuwepo, achilia mbali kwa baba, kwa mama. Hata ukizungumza kwa watu wanaofahamu historia ya birth certificates katika nchi yetu, hicho kitu hakipo kwa miaka ya zamani.